Ushindi kwa Yanga wa mabao 2-0. Kuna matukio mengi ambayo yametokea. Niko na Somba na Edo Kumwembe legendary kujaribu kupata maoni yao. Edo, kuna maneno nayaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Romain Folz ameondoka lakini mpira wake bado upo.
Yep.
Leo umeonekana kiwango cha Yanga Afrika dhidi ya Mtibwa ni yale yale ya Romain Folz.
Kwangu mimi sio kweli. Yanga leo wamechangamka.
Ah.
Yeah, kwangu mimi ukiniuliza, nimeangalia mechi dakika zote.
Ndio
Yanga hawajafika kule walikokuwa, lakini Yanga leo walikuwa wamechangamka sana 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 uwanjani.
wameupiga mwingi yani.
Ya, walikuwa wamechangamka sana sana uwanjani, tofauti na wale ambao katika mechi ambazo zilizopita. Hadi nikajiuliza, au size ya pitch ilikuwa ndogo, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wao kupasiana, kuondoka, kuwakwepa wapinzani na mengineyo. Lakini hata nikuuliza, Diarra labda amefanya save moja, vinginevyo it was all over the pitch. Yanga ndio wao walikuwa wametawala. Na tatizo letu kubwa, Oscar, naomba nikwambie hata wewe na wengineo, Yanga Simba hizi timu mbili zikicheza, tunatarajia makubwa kwao kuliko hata kuangalia kwa wapinzani. Yaani hatujawahi kutoa credit sisi kwa wapinzani.
Kama mpinzani leo alikuwa bora.
Nikafanya kitu hiki, kafanya kitu hiki, kafanya kitu hiki, kafanya kitu hiki. Sisi tunachoangalia tu ni kwamba Yanga Simba, Yanga Simba kwa upande wao. Sio kwamba Mtibwa walikuwa vizuri sana, lakini nikiangalia na wao walikuwa very organized hasa kwenye eneo ya defending, ila na Yanga leo ukiwaangalia vizuri ni tofauti na Yanga ambayo nimeona kwenye hizi mechi mbili dhidi ya Malawi na hata alivyocheza kwenye ligi, the way alivyokuwa anachangamka, passing za haraka haraka. Na mimi bado pamoja na yote siamini kama ni matokeo ya kazi mpya ya kocha.
Hiki ambacho kimetokea.
Kwa sababu kocha si ameanza kazi jana tu.
Anyway, Edo, kuna tukio nimeliona la Prince Dube. Pamoja na kuwa hakufunga na kumekuwa kuna pressure kubwa sana upande wake kwa nafasi ambazo zimekuwa zikitengenezwa na anashindwa kuziconvert kuwa magoli. Nimeona leo wananchi wamemwagia maburungutu ya fedha ameondoka nazo. Hii inaleta tafsiri gani kwa mchezaji lakini pia kwa mashabiki wa Young Africans waliompa fedha nyingi sana Prince Dube leo?
Dube sio kwamba amecheza vizuri, ila Yanga wanafanya kitu sahihi kwa Dube, kwamba inabidi usimame na mwenzako wakati yuko chini, na hili jambo niliongea jana. Ukimkandamiza zaidi mtu aliyekopo chini haumsaidii, inabidi usimame naye ajione kwamba hawa ni wenzangu, na hiyo ndo confidence inavyorudi. Confidence inarudi kwake, inarudi vile vile kwa mashabiki. Na kwangu mimi Oscar, nisikudanganye, nimeangalia mpira miaka mingi sana wa Tanzania sana sana. Hiki ni kitu kipya kwenye